Wingu la sintofahamu limetanda katika eneo la Mlima Kenya huku kukiwa na tetesi kuhusu uwezekano wa makubaliano ya siri kati ya Rais Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu ombi la Raila la kuajiriwa AU. Kuna hofu kwamba makubaliano hayo na Rais William Ruto akimsukuma Raila kushika wadhifa wa juu wa Umoja wa Afrika huenda kutahatarisha eneo hilo na hata kugeuza siasa kabisa. Haifai kusahaulika kwa yeyote kwamba naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye ni mfalme mkuu wa eneo hilo bado hajamuunga mkono Raila waziwazi na hivyo kuzua maswali zaidi kuhusu jukumu lake kama wa pili katika uongozi. Gachagua amekuwa mkosoaji mkubwa wa bosi huyo wa zamani wa Azimio na hajawahi kukwepa kumkosoa hadharani. Amepinga suala lolote la kupeana mkono. Ingawa haijabainika iwapo Ruto na Raila wameingia katika mapatano yoyote ya kisiasa, makubaliano hayo ya kisiri yanayodaiwa kuzua taharuki katika eneo hilo na kuwaacha viongozi wake wakihangaika kwa kutoridhika na kutokuwa na uhakika. Mazingira ya kisiasa yana tatizo zaidi na athari na mienendo ya nguvu ndani ya eneo hilo. Hali hilo imemfanya seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa kutilia shaka uungwaji mkono wa serikali kwa azma ya Raila ya AU dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Nikinukuu, "Nimesikia nchi inamuunga mkono Raila Odinga, kisha nikajiuliza kwa nini unataka tumchague mtu huyu Raila wakati Uhuru wetu yuko hapa," Thang'wa aliuliza. Msimamo wake unajumuisha mfadhaiko miongoni mwa viongozi wanaosema maslahi yao ya kikanda yanapaswa kutangulizwa. Anaakisi maoni ya viongozi wengi wanaohoji kuwa Gachagua anafaa kuunga mkono Uhuru, akisisitiza mshikamano wa kikanda dhidi ya miungano ya nje. Wachanganuzi wa kisiasa wanadai kuwa Raila kuacha siasa za humu nchini kwa AU kutabadilisha moja kwa moja hali ya mambo katika Mlima Kenya. Wanasema haihitaji hata makubaliano kati ya Ruto na Raila. Mark Bichachi anahoji kuwa eneo hilo linajulikana kwa Raila phobia na kutokuwepo kwake kunamaanisha kwamba mienendo itabadilika, kwani hakuna mtu wa kuzingatia. Nikinukuu, "Ukweli kwamba Raila anahama ni jambo la kubadilisha mchezo," aliambia Star. Nazidi kunukuu na kusema, na ikiwa kuna makubaliano basi ni hakika kwamba uvamizi wa hivi majuzi wa Ruto huko Nyanza na uwekezaji katika nchi za magharibi unaonyesha mabadiliko makubwa kuja 2027. Bichachi alisema kuna uwezekano mkubwa ukifanya hesabu kwamba Mlima Kenya itashushwa kwenye waziri mkuu au katibu mkuu wa baraza la mawaziri 2027 bila kujali hali ya sasa. Akibainisha kuwa kazi ya AU ni mchezo wa siasa, Bichachi alisema lengo la Ruto ni kunyakua Nyanza na mikoa mingine inayotawaliwa na Raila. Zidi kufuata na kushiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.